Kwa kipindi kirefu mji wa Garissa umekuwa na changamoto inayohusiana na uhaba wa maji, jambo lililofanya idara ya maji kubadilisha wakuu waliokuwa wakisimamia mamlaka mbalimbali.
We need a booster.
Lakini hii leo waziri mpya wa maji kaunti ya Garissa Ahmed Mohamed Ibrahim amewapa jamii matumaini ya kuzika tatizo hilo kwenye kaburi la sahau.
We also visited Maramtu Water Project, which is a vision for the governor, so that at least that water project is running within 2 months. We have also engaged the contractor on the way forward, and he promised that it's going to be able to serve the communities and the people of this part of the town within the next 2 months.
Akizindua mashine mpya iliyonunuliwa na serikali ya kaunti ya Garissa, waziri huyo amesema mtambo huu utaboresha utoaji wa huduma hiyo. Kampuni ya maji ya Garissa Gawasco imekuwa na changamoto ya fedha kwa muda, Waziri Ibrahim akinyoshea kidole cha lawama kwa wateja ambao wamekuwa wakikosa kulipa ada inavyotakikana.
The most important thing ambaye ningewaelezea watu wa Garissa ni kulipa maji. Maji ni uhai, na bila hiyo monthly payment yao itakuwa shida wao kupata maji. So ningewapenda tafadhali sana, ningewahisi in order to get the best services, please pay the amount of monthly payment bills ambaye ni 1,700.
Aidha, huduma kama hizi zitaboreshwa kwenye kaunti ndogo ya Masalani, Dadaab na Mbalambala. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.